Jana Dubai palikuwa pamefurika masuperstar wa Afrika ambao walikwenda kutumbuiza katika show kubwa kabisa itwayo One Africa Music Festival. Wasanii ambao waliwakilisha Tanzania ni pamoja na Diamond Platnumz, Vanessa Mdee pamoja na Nandy. Na kwa mujibu wa video ambazo nimeziona katika peji zao, inaonekana kabisa kwamba wote walitisha mbaya. Lakini kabla hapo kuna matukio kadhaa yaliyotokea, na kubwa ambalo lina trend sasa hivi Instagram ni kukutana kwa Diamond Platnumz na Nandy katika faraga fulani hivi, na caption ambazo ameziweka Diamond Platnumz ndizo ambazo zimesababisha maneno sasa hivi na watu waanze kuzungumza nini kinachoendelea kati ya wawili hawa. Ni katika kutengeneza tu ile kiki, kutengeneza stunts au ni vipi? Lakini video ya kwanza inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Nandy. Nandy amevalia ile cheni ya WCB na wako katika ile wanaoita zero distance, na akaandika katika caption hiyo. Hii ni video ambayo amepost katika Insta stories na kuandika "Mama Yenu", na Nandy anaonekana kuwa comfortable kabisa hapa. Halafu katika video nyingine ambayo imetolewa sauti inamuonesha Nandy akiwa amekaa katika kitchen fulani hivi, alafu kuna chupa ya Pepsi. Unajua tena wana promote kinywaji hiki kwa sababu kimekuwa sponsor wa tamasha la Wasafi, na akaandika "Bi Mkubwa", na bado amevalia ile cheni ya WCB. Katika nyingine pia inamuonesha hapa taa zimezimwa na Nandy bado amevalia hiyo cheni, alafu Diamond akaandika katika hii video "Watoto mkalale." Unaona eh? Kwa hiyo hizo video tatu sasa hivi zimesababisha mjadala mkubwa mtandaoni, watu wakiuliza nini ambacho kinaendelea. Hawa wawili ipo siku watakuja kuwa ndo hivyo tena, kama ambavyo yeye mwenyewe Diamond ameweka "Mama Yenu, Bi Mkubwa" na mambo kama hayo, ama ndo katika mwendelezo wa kiki za jamaa, kwa sababu kama unavyojua jamaa ni mzuri sana katika kutengeneza mambo kama haya. Lakini yote sijui. Lakini kingine labda wengine wanachojiuliza ni kwamba labda tarajie kumuona Nandy akipanda stage ya Wasafi Festival katika baadhi ya mikoa. Hicho ni kitu ambacho wengi wanasubiri kuona kama kinaweza kutokea. Lakini tukiacha hayo, lakini kingine ambacho ameshare Diamond Platnumz ni video hii ambayo inamuonesha akiwa na Starboy Wizkid, na hapo anazungumzia kwamba Wizkid mwenyewe anasema kwamba ile collabo yake na Diamond Platnumz inakuja very soon, na pengine tusubirie kwa sababu hii imezungumzwa kwa muda sasa, na labda huu ni uthibitisho mwingine mkubwa kwamba inakuja hivi karibuni.
Niletee.
Bye.
By wave out here.
You know how we do, right?
Yeah, man.
But I think about two time.
Turn up. My brother. Trust me. That new Diamond Whiskey coming soon.
Coming soon.
Don't know.
You're gonna love it.
So sisi tunasubiri tuweze kuona hayo. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimekueleza? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.